Unajua watu wanatakiwa wajue Obby kafanyaje.
Sawa sawa kabisa.
Umeona bana? Hii ni nzuri, umeenda kwenye mashughuli makubwa umekausha tu na picha au hawakupigi picha.
Wanapiga picha.
Nje na muziki unafanya nini?
Nje na muziki ni mjasiriamali, nahangaikia maisha yangu kwa sababu huwezi kuutegemea muziki kuendesha maisha yako.
Okay. Ndio. Mimi nikajua hela tu za muziki.
Hasa muziki huu wa gospel.
Okay.
Muziki wa gospel ukitegemea kuwa utakupa pesa, yani ni kama vile sasa utakuwa unamdai Mungu sasa, na Mungu wakati yeye hakudai.
Ndio, hatari sana.
Unaona? Kama vile utakuwa yani una invest kitu kwa Mungu alafu unaanza kumwambia Mungu naomba nirudishie return yangu, nataka nipate faida, wakati yeye amekupa uhai na hata hakudai faida ya huo uhai.
Ndio.
Unaweza kaamua wewe umtumikie yeye au usimtumikie na hata chukua uhai wako.
Ni sahihi mwimbaji kumshika shati mchungaji nitoe?
Na kama mlikubaliana, mimi mwenyewe pia naweza nikakushika kwa sababu unaona Mungu wetu ni Mungu wa maagano na anatunza sana maagano yake.
Maana wako. Unashika shati? Okay. Ndio.
Sasa kama sisi tukiweka maagano alafu wewe ukaja ukayavunja, maana yake umuheshimu hata huyo Mungu ambaye amekuwa anatunza maagano.
Sasa.
Mungu akisema hautakufa bali utaishi, na utaishi kweli.
Okay.
Hawezi akasema hautakufa bali utaishi alafu akuue. Hapana. Wala hata ruhusu kitu kingine chochote kije kikuu.
Okay. Kwa hiyo wewe kumshika mtu unaweza. Kama mmekubaliana afu kazingua.
Kumshika mtu kama tuliwekeana maagano, namshika. Namshika vizuri.
Hatari sana. Obby.
Kwa sababu unajua Mungu wetu tunamuita mtunza maagano. Alafu na sisi tunamtumikia huyo, tunajiita watumishi wake.
Sawa sawa. Okay.
Ni vipi sasa sisi kama tunaenda nje ya katiba ambayo Mungu ameiweka?
Wow, asante sana Obby Alpha Mwalupogo. All the way from Green City Mbeya, niko naye hapa na tunafahamu mambo mengi zaidi. Bana, mimi niseme big up katika nafasi ambayo Mungu amekupa na tunaamini tutaendelea kukua zaidi huko mbele.
Amen, amen. Amen.
Safari ya nje iko hapa karibuni.
Safari za nje zipo, sio ipo, zipo.
Zipo nyingi tu. Zipo nyingi.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amenipa kibali cha kufanyika baraka pia kwenye mataifa mengine.
Ndio. Amen.
Ninamshukuru sana.
Safi sana. Kolabo.
Collaboration zipo pia.
Okay.
Namshukuru Mungu, kuna collaboration kutoka Kenya na collaboration pia kutoka nchi nyingine ambayo iko njiani pia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Okay. Amazing sana. So kwa sasa katika kumaliza mwaka tutulie tu, lolote linaweza katokea.
Kiukweli kabisa huwa hasa waimbaji sisi wa gospel huwaga hatuhangaiki sana kutumia akili zetu. Pale ambapo unapata kibali cha kufanya kitu na Mungu anaachilia mpenyo wa wewe kufanya kitu.
Oh yes.
Kwa sababu hichi kitu tunafanya sio kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya Mungu.
Oh yes.
Na Mungu akitaka usitoe hicho kitu, ataziba mpenyo ili usiweze kukitoa hicho kitu.
Oh yes.
Na akitaka ukitoe basi ataachilia mipenyo ili ukikitoa kiwafikie watu ambao yeye amepanga wimbo uwafikie. Kwa hiyo Mungu akitoa nafasi pia ya kufanya wimbo mwingine nitafanya, kuutoa I mean, nitatoa, na Mungu akitoa nafasi ya kutoa na mwingine tena nitautoa, lakini huu bado ni mpya, una wiki 3 sasa hivi.
Okay. Oh yes. Basi mimi nakushukuru sana kufika ndani ya Church Breakfast na amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Amen.
Mambo ni moto, mambo ni matamu. Asante sana. Good luck nyuma kamera. Asante sana Linus pale TX. I say imekuwa poa sana, umechanganya picha vizuri sana. Mashot kama yote. Safi sana. Muonekano ndio hivyo, unacheki ukicheki juu mpaka chini. Watu uko vizuri. Mambo yako safi sana. Oh, Magupa leo miwani. Labda kwa wana shida macho, macho yangu yako vizuri sana. Asante sana kwa time yako.
This is Church Breakfast. Jehovah Jireh TV, we shine together.